Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari wa Tanzania, habari marafiki zangu ambayo mnanisapoti, habari zenu wote ambayo mnanisikiliza kiumakini na mkategesha sikio lenu kunisikiliza mimi ndugu yenu rafiki yenu Abi Mastori. Shukrani sana na Mungu awajalie sana kwa kila kitu ambacho mnachokifanya na kunitizama mimi ndugu yenu wa karibu hapo. Mwambie rafiki yako kama yuko mbali asogee karibuni, ajue hichi kipindi ndio kimeshaanza. Kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua, na simulizi yako inaitwa Maya mtoto wa Ombaomba. Tuliishia pale ambapo yule kijana ndo anatoka ndani anataka kwenda kumfuata yule msichana ambaye yuko nje, alikuwa anaimba nyimbo nzuri sana. Basi anaendelea kusimulia, Agi anatuendelea kutupa ule mkasa. Baada ya hapo basi alivutwa na yule msichana na kumwambia, kwa nini unataka kwenda mbali? Kwa nini unataka kwenda nje? Kuna kitu gani ambacho kimekuvutia huko? Yule Maya akasema kwamba mimi nilitaka tu nitoke nje ili niangalie mandhari. Yule msichana akamuuliza, ndio usiku wote huu? Naomba basi urudi nyumbani. Rudi ndani. Basi yule msichana alimuita mpaka pale sebuleni na kumwambia, sasa hebu kaa tuanze kuzungumza machache ambayo wewe unayajua mimi siyajui, na mimi ninayajua wewe huyajui. Basi kipindi kile yule kijana ndipo alipoanza kumsimulia nani ambaye Maya anaanza kumsimulia yule msichana ambaye yuko mule ndani. Anamwambia mimi ni mtoto wa ombaomba. Yani alimficha akamwambia kwamba bwana, mimi ni mtoto wa ombaomba. Kama ni mtoto wa ombaomba nimekulia katika maisha ya shida sana. Mpaka kaka yako alikuja mimi akanikuta nauza mahindi pale. Kipindi mimi nauza mahindi kaka yako ndo aliniambia anataka kuja kunipa mtaji, ndio maana nimekuja kufika humu. Yule msichana anamwambia bwana Maya, mimi nimekufahamu wewe kwa jina la Maya. Mimi ni mtoto wa kitajiri sana na sijawahi hata siku moja kuzungumza. Tangu msiba wa mama yangu, mama yangu amefariki kwa ajali ya gari, wenyewe ndivyo jinsi wanavyosema. Leo nakupa siri kwamba paka unaniona mimi niko humu ndani na nimekaa sijataka kuzungumza na mtu yoyote na sijawahi kuonana na mwanaume yoyote mzuri kama wewe, na ndio maana nimezungumza. Kiukweli nasikitisha sana. Maya alianza kutega sikio ili apate kumsikiliza vizuri. Yule msichana ndipo alipomwambia kwamba mimi nimetokea kukupenda sana na nahitaji niishi na wewe, lakini kitu kibaya zaidi kwamba kakaangu ndo aliomuua babangu na mamaangu. Naomba usimwambie na wala yeye asijue hili, na ninajua yeye ananitumia mimi mpaka wewe kuja hapa, anajua kuna vitu vingi utakuja kuniambia. Kiukweli nasikitisha sana. Kumbe yule msichana yani yeye amefiwa na wazazi wake wote na paka kile yani ni paka yeye mwenyewe anasema kwamba anashindwa kumuelewa kaka yake ni mtu wa design gani. Maya anamuuliza kwamba baada wazazi wako kufa wako wapi? Walizikwa wapi? Yule msichana akamwambia wazazi wangu wote walizikwa humu ndani. Kile chumba ambacho unachokaa wewe ndo mzazi wangu wa kike alizikwa mule. Maskini ya Mungu, inasikitisha sana kwamba chumba ambacho alichozikwa mtu ndio alipoambiwa kwamba yeye Maya aende akalale. Akamuuliza tena yule msichana, ni kweli? Anamwambia ni kweli. Kwa hiyo mimi nataka nitoroke saa hizi usiku. Anamwambia hapana, na ukitoroka kakaangu atakuua. Nachoomba wewe ushirikiane na mimi ili upate kunisaidia. Na wewe yani ufanya kama vile hujui chochote kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nifanye nini? Niende nikalale? Anasema nenda kalale, lakini unapokwenda kulala nisubiri hapa. Yule msichana aliingia chumbani kwake na akatoka na dawa moja nyeusi akampa Maya na kumwambia hii lala naye. Ukienda kulala kitu unachokiona naomba usiogope tena, utulie kiumakini na upate kusikiliza. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Maya siku hiyo hajalala, lakini anakwambia baada majira kama ya saa 10 hivi usiku usingizi ulimpitia. Kwa bahati mbaya, pembeni kabisa ya nyumba ile alimuona yule mama yake mzazi, yule binti akiwa amepaka maunga nyeupe kabisa, yani huku madamu yanamtoka katika pua pamoja na mdomo wake yanatiririka kama vile mfano wa zombi, na akiwa na kucha ndefu, huku vile vile nywele zake zilikuwa kama zimechafuka, zina michanga na nywele ndefu pamoja na makucha, yani ukimuona atamaniki.
nguo zimechanika chanika, na akimwambia Maya, naomba nisaidie mwanangu, naomba wewe ni mkombozi wangu, hakuna mtu ambaye ataweza kutugomboa zidi ya wewe. Kiukweli anakwambia Maya alilia sana katika ndoto hile, na alilia sana sana sana, tena kilio kwa nguvu, lakini sauti haikusikika. Kipindi hicho chote, kipindi yeye analia, mara kutazama pembeni yake ya kitanda, ndipo anapoona sura ya mtu mwanaume akiwa na ndevu nyingi, anakucha naye vile vile, akiwa kama vile anaualaza. Akamwambia, usiniogope mwanangu, mimi nitakwambia vitu vyote ambavyo nilivyofanyiwa na huyu mtu ambaye aliyokuleta. Mimi ni babake mzazi na yule unayemuona pale ni mama yake. Kiukweli inasikitisha sana ambayo wewe unaitazama, yani nashindwa kuelezea kiumakini zaidi. Hagi bado anaendelea kutusimulia. Akamuuliza tena Maya, bosi, baada ya hapo kilitokea kitu gani? Anasema kiukweli siku hiyo niliona ni ngumu sana kwangu. Kiukweli siku hiyo niliona ndio kama vile mimi mwenyewe naweza nikapotea katika maisha. Kipindi hicho hicho yule mtu aliokaa pembeni ya kitanda changu alinyanyuka taratibu taratibu na akaenda akamwambia fumba macho. Baada ya kufumbua macho, akampa chakula akala. Yani kile chakula kilikuwa aina ya kipaja cha kuku pamoja na ubwabwa. Yule mtu alikula. Baada ya kula, maneno hayo anasema Agi, bosi wake ndo anamhadisia, yani bosi wake alikula kile kipaja cha kuku pamoja na ule wali. Lakini baada ya hapo yule mzee akamwambia, unajua hichi kitu unachokula? Anasema Maya, mimi sijui. Maya ndivyo jinsi alivyomjibu yule mzee. Yule mzee akanyanyua mkono wake na kuweka mwanga pale katika kile chakula. Maya anakwambia alipoangalia ule ubwabwa ambao yeye aliona ubwabwa, kumbe ni funza wa chooni. Maskini ya Mungu. Na anakwambia kile kipaja cha kuku yeye alichokiona kumbe ni mguu wa mtoto mdogo. Maskini ya Mungu, inasikitisha sana. Na hata ule mchuzi anaoona yeye kumbe ni damu za watu. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, sehemu yetu ya 6 inaishia hapa. Usikose sehemu ya 7. Saluti sana kwenu nyinyi wa Tanzania ambao mnanitizama.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.